Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, katika ibara ya 145 na 146 inaelezea uwepo wa serikali za mitaa ikilenga kupeleka madaraka kwa wananchi. Hivyo madaraka haya ni jukumu letu kama viongozi na wananchi kufuata utaratibu uliowekwa na serikali, hasa kufuata ratiba iliyotolewa kwa kuhamasisha wananchi kujitokeza kuhesabiwa, kugombea na kupiga kura ifikapo tarehe 27 Novemba 2024 kama ilivyoainishwa kwenye ratiba. Ndugu washiriki, mkoa umejipanga kusimamia na kuratibu shughuli zote za uchaguzi katika halmashauri zote. Hivyo nasisitiza mambo muhimu ya kuzingatia. Wananchi kupitia makundi maalum pamoja na vyama vya siasa kuhakikisha uchaguzi huu katika mkoa wa Pwani unakuwa huru na wa haki na usiache migogoro baada ya matokeo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiwa kama kiongozi wetu wa mkoa hategemei kuona migogoro baada ya uchaguzi, kwani kuna maisha mengine yanatakiwa kuendelea baada ya chaguzi. Hivyo tulinde heshima ya mkoa wetu na tuzienzi 4R za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Kusanyiko hili kwanza ni kuwakumbusha, lakini na kutaka kuwasikiliza makundi mbalimbali yaliyopo hapa, ni namna gani wamejipanga, namna gani wanavyohamasisha kwenye maeneo yao na namna gani tutakavyoshiriki. Malengo makundi matatu kuu ni moja kwanza, lakini malengo madogo madogo ni hayo, kwa kuhamasisha watu wajitokeze kujiandikisha, wajitokeze kugombea, wajitokeze kushiriki uchaguzi.
Tutoke hapa tukajipange, tujipange kwamba tunakwenda kutekeleza serikali ya vijiji, vitongoji na mitaa. Pia niipongeze serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kibaha mji sasa hivi wao watakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa tu, hawana vitongoji wala vijiji. Hilo ni pongezi kubwa sana kwa rais wetu, na sote tumeona kazi zinavyofanyika. Kwa hiyo niwaombe tukasimamie wananchi wetu, tukawaelimishe. Sisi wanasiasa tusichague, twendeni tukakutane na wanawake, twendeni tukakutane na vijana, twendeni tukakutane na makundi mbalimbali, makundi maalum.
Sasa sisi tunaona kuna hatari kidogo katika kanuni. Moja, tumeona ratiba iliyosomwa imesema kuchukua fomu na kurudisha ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 11. Lakini kanuni ndio sheria yenyewe. Ukisoma kanuni hii, kanuni ya 17 kanuni moja ya kwanza inasema mtu yote anayetaka kuchukua fomu kugombea ili ateuliwe anatakiwa afanye kazi hiyo katika siku zisizopungua 26. Maana yangu nini? Kwa hiyo mtu akienda kuchukua fomu tarehe 2 mwezi wa 11, kwa mujibu wa kanuni amekosea, kwa sababu siku 26 zinaishia tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo rai yetu sisi vyama vya ushindani, hii ratiba irekebishwe ili ionyeshe kwamba isije ikamsababisha mtu ana nia ya kugombea akapoteza haki yake, kwa sababu akienda tarehe 2, tarehe 3, mtu akitumia kanuni hii ambayo inasema siku 26 isipungue, hata kwa sio mgombea. Kwa hiyo kama inawezekana, ratiba hiyo ionyeshe kama tarehe 26 mpaka tarehe 1, ili asije akaingia katika mtego umetegwa ambao yeye haujui. Ile jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumeona kuna ratiba ya kuapisha, wanaapishwa wasimamizi, wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa vituo. Ukienda katika kanuni ya 47 ya hii iliyoshika, inasema miongoni ambao wanatakiwa waapishwe ni mawakala wa vyama vya siasa, nao hawawezi kufanya kazi yote bila kuapishwa. Ratiba imewatupa hawamo. Kwa hiyo sasa inakuwa ni hisani tu ya msimamizi kuona kwamba niapishe au nisiapishe.
Haipo kwenye ratiba. Kwa hiyo nayo tunataka tuione kwenye ratiba kwamba hivi mawakala wanaapishwa lini na kwa nini hawapo kwenye ratiba. Mheshimiwa, nimemaliza. Asante sana.